Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mkate, kachori na chapati ya maji zenye nyama ndani. Tutaanza na chapati ya maji kama mnavyoona hapo. Nitaanza kwanza kuandaa nyama ambayo nitaiweka ndani ya chapati, ili wakati tunafunga chapati nyama iwe imeshapoa. Nitaweka vijiko vitatu vya mafuta ya kupikia kwenye frying pan, ama unaweza kutumia sufuria pia. Alafu nitaweka nusu kikombe cha nyama ya kusaga. Hii nyama ya kusaga nimeinunua, ni nyama ambayo ukienda kwenye bucha ama supermarket unanunua nyama ambayo imesagwa tayari. Nitaikaanga vizuri na yale mafuta. Alafu nitaweka vitunguu maji ambayo nimekatakata vizuri, alafu nitaendelea kuikaanga. Alafu nitaweka na kitunguu saumu ambacho nimekikatakata vile vikubwa vile, kwa unakuwa unavikatakata vipande. Hapo naweka na chumvi kidogo kama mnavyoona. Alafu nitaweka curry powder kijiko cha chai. Nitaweka na hizo mixed herbs kijiko cha chai pia. Nitaweka na kitunguu saumu cha unga. Utachanganya vizuri hivi viungo, ni wewe mwenyewe utakavyopendelea kiungo gani ama ladha gani kwenye hii nyama yako ndio utaweka, lakini mimi nimetumia hivyo na vinaleta ladha nzuri. Baada hapo nitachukua cabbage kidogo ambayo imeshakatakata kama mnavyoona hapo mkono tu, alafu nitaiweka. Kama tunavyojua italainika tu, ni cabbage italainika. Utachanganya vizuri na hiyo nyama, alafu utaiacha kwa muda kidogo. Nitaweka na nyanya, nyanya nimeweka tu moja. Nitaweka na kijiko cha chakula cha tomato paste. Utachanganya vizuri, alafu utaweka maji. Maji unaweka kidogo tu, hapo ni kama vijiko vinne tu vya chakula nimeweka. Unaweka tu kidogo ili kama inashika chini isishike, lakini sio kwamba hii mboga yako usitoe jikoni ikiwa ina maji maji. Baada hapo nitaweka hoho, nitachanganya vizuri. Hoho nimeziweka hapo ili ziwe crunchy zisiive. Nikizifunga kwenye chapati ziwe bado ni crunchy, yani zisiwe zimeiva ama zimelainika sana. Baada hapo utaipua, utaweka pembeni ipoe. Alafu utaanza sasa kuandaa chapati zako za maji. Nimetumia kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano, nikaweka chumvi kidogo, nikaweka na maji kikombe kimoja na nusu. Unaweza kuweka kidogo kidogo kwa unachanganya unaangalia. Nikaweka na yai moja na kijiko kimoja cha chakula cha mafuta ya kula kupikia. Alafu utachanganya vizuri. Huu mchanganyiko wako usiwe mzito sana. Hautakiwi kuwa mzito sana. Ukiwa mzito sana wakati wa kufunga chapati zitakuwa zinakatika. Kwa unatakiwa uwe unavutika, yani ni mwepesi afu unavutika, yani kama unanielewa. Kama mnavyoona hapo umeshachanganya, iko tayari. Kinachofuata sasa utaandaa frying pan yako vizuri, utaweka ule mchanganyiko. Utaweka kidogo afu utahakikisha unaisambaza sana ili itoke nyembamba zaidi. Usiweke mchanganyiko mwingi, yani iwe nene nene, hapana. Chapati nataka iwe nyembamba. Kwa hiyo unaweka mchanganyiko kidogo afu unaiwai unaisambaza vizuri kwenye ile frying pan yako kama hivyo, ili isikatike. Maana ikiwa nene sana ukiwa unaikunja itakatika. Baada ya hapo utaichoma chapati yako vizuri, utaweka na mafuta kama tunavyotengenezaga chapati za maji za kawaida.
Baada ya hapo utaipoa, utaweka pembeni, na kisha unavyoweka pembeni unaifunikia, utaifunikia bana sahani nyingine kwa juu hivyo ili zisikakamae ama zisiwe kavu. Nitatengeneza nyingine na nitaonyesha kama nilivyowaambia. Mchanganyiko unaoweka hakikisha unaweka mchanganyiko kidogo afu unausambaza haraka, yani usambae hivyo, la sivyo utaona wakati wa kukunja itakatika. Kuna chapati ambayo nimeitoa nene nene, nitaonyesheni wakati wa kukunja ilitoka kama alama ya kukatika kwa sababu inakuwa ni nene sana. Lakini hakikisha unaweka mchanganyiko kidogo afu unausambaza haraka kwenye frying pan yako, na usisambaze na kijiko. Ukisambaza na kijiko italeta alama kama bumps bumps ambazo pia zitasababisha ikatike. Kwa hiyo jitahidi usambaze tu na frying pan kama ninavyofanya hivi, haitaleta alama yoyote. Baada hapo kama mnavyoona, utaweka mafuta yako, utaichoma kama kawaida. Hivyo kama upenda video hii mpaka hapa, hii recipe usisahau like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Baada hapo kama mnavyoona hapo, chapati yako itakuwa hivyo kama kawaida, utaiweka, utaifunikia. Kama unavyoona sasa chapati ndo ziko hivyo. Ukifanya hata hivyo haikatiki, inakuwa kama inavutika. Ninachofanya sasa, nitachukua hiyo moja, nitaanza sasa kuiwekea ile nyama, mchanganyiko wa nyama na cabbage. Nitafunga vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Hapo pembeni nimeshatengeneza, nimeweka yani unga ngano pamoja na maji kidogo, ile paste kama kufungia sambusa. Nimetengeneza iko pembeni, ndio nitakayofungia kwa hapo juu. Kama mnavyoona hapo. Ni unga ngano tu pamoja na maji basi. Baada hapo nitaiweka kwenye frying pan pembeni ambayo iko jikoni. Nitaonyesheni nyingine, utaweka tena nyama pamoja na hizo cabbage. Utaifunga vizuri, hakikisha pia nyama haujazi sana. Unaweka tu kwa jinsi ukubwa wa chapati ulivyo. Na kama nilivyowaambia, usitoe nyama yako jikoni ikiwa ina maji maji, hakikisha haina maji, yani sio mchuzi mchuzi. Baada hapo kama hivyo utaweka ile paste ya maji pamoja na unga ngano, alafu utaweka kwenye frying pan ambayo iko jikoni tayari. Sasa kama ukitengeneza chapati zako zikawa nene, utagundua hichi kitu kama nilivyowaambia kwamba chapati itakuwa inapasuka, na usiforce pia wakati wa kufunga kama hivyo, unaona ina kama itakuwa inachanika. Na wakati unaweka jikoni itaendelea kuchanika hivyo. Kama mnavyoona hapo nimeweka jikoni, nitakuwa nageuza tu vizuri hivyo kama mnavyoona. Alafu ziko tayari. Kama umeipenda video hii usisahau like. Wakati tunaendelea na video nyingine, nitawakatia kwa ndani by the way muone ambavyo ilivyo kwa ndani. Unaweza ukakata hivyo ukawa unachomvya kwenye tomato ama kwenye mchuzi mwingine ukala. Video inayofuata nitaonyesha namna ya kutengeneza kachori zenye nyama ndani. Nitaanza kwanza kwa kuchemsha viazi mpaka pale vitakapolainika, vitakapokuwa kama vimeiva. Nitaweka maji pamoja na chumvi, utafunikia vizuri, utaacha sasa viazi vichemke. Wakati huku viazi vinachemka, utaanza kuandaa nyama ya kuwekea ndani ya kachori zako. Nimeweka kama mnavyoona hapo, nimeweka mafuta kupikia, afu nitaweka na nusu kikombe cha nyama ya kusaga. Kama nilivyowaambia, nyama ya kusaga nimenunua, sijaisaga mwenyewe, lakini kama una blender lile lenye Minsa unaweza ukasagia nyama. Utaikaanga vizuri hivyo na mafuta. Alafu kama mnavyoona hapo kuna viungo ambavyo niko navyo ambavyo nitatumia. Nitatumia kitunguu, hicho ni kitunguu maji. Utaweka, utakaanga vizuri pamoja na hayo mafuta na nyama. Alafu nitaweka chumvi. Onja kama unaona kama wengine wanasema chumvi ni nyingi, wewe weka vile inakavyokutosheleza wewe. Unajua tunatofautiana, kwa hiyo weka itakavyokutosheleza wewe mwenyewe na familia yako. Baada ya hapo nitaweka kitunguu saumu cha unga. Kama hauna cha unga unaweza kutumia kitunguu saumu cha kawaida. Nimeweka na paprika kijiko cha chai pamoja na tandoori masala kijiko cha chai. Utachanganya vizuri hivyo. Kama nilivyowaambia, jitahidi nyama yako isitoke jikoni na maji maji mengi. Baada hapo nitaweka hoho pamoja na karoti, na nimevikata, nimejitahidi kukata vidogodogo na nimeviwekea hapa kama mwishoni ili pia zisilainike sana. Baada hapo nitaweka, kama unapendelea pilipili unaweza ukaweka ifabo, lakini kama upendelei pia sio lazima, unaweza ukaweka pilipili manga kidogo ili upate flavor na mwasho mwasho kwa mbali. Baada hapo tunaangalia viazi, kama mnavyoviona viazi vimeshalainika. Kinachofuata nitamwaga hayo maji. Nyama yetu pia kama mnavyoona imeiva. Utaepua, utaweka pembeni. Tutaanza sasa kutengeneza hivyo viazi. Nimeweka limao nusu, maji ya limao nusu ama juice ya limao nusu. Nikaweka na hii thyme. Unaweza ukatumia giligilani kama hii hauna kwa ukaribu, unaweza ukatumia giligilani ama dania. Nikaweka na rangi ya njano. Hapa ni optional kuweka rangi ya njano, unaweza ukaweka tu kwenye ile cover ya nje ile paste. Nikaweka na chumvi kidogo. Alafu utaanza sasa kuzibonda bonda hivyo, kuzichanganya vizuri. Hakikisha viazi vyako havijakuwa na maji kwa ndani. Kuna vile viazi ambavyo vina maji, vinakuwa na maji kwa ndani. Yaani vinajitenga tu automatic vyenyewe. Hakikisha viazi vyako viko kama hivyo, yani vimeshikana. Sijui kama hata mtaelewa. Anyways, utaviacha viazi vyako vipoe kidogo. Utaandaa ile paste ambayo utaiwekea itakayofunga kachori kwa juu. Kama unavyoona nimeweka nusu kikombe cha unga ngano, nikaweka na kikombe kimoja cha maji. Utakuwa unachanganya. Jitahidi huu mchanganyiko uwe mzito, usiwe mwepesi ili uweze kufunga vizuri. Alafu hapa naika rangi ya njano. Sasa hapa unaweza ukaweka rangi ya njano kule kwenye viazi usiweke rangi ya njano, lakini mimi napendelea kote tu niweke rangi ya njano. Na kama upendelei rangi unaweza ukatumia binzari ya manjano, manjano ile ya chakula. Baada hapo sasa nitaanza kufunga hizi kachori. Kama mnavyoona hapo, nitaonyesha unachukua kwenye mkono, unakuwa unasambaza kwenye ule mkono vizuri kwa sababu inavutika, kumbuka. Alafu unaweka nyama. Usiweke nyama nyingi isizidi viazi. Hakikisha viazi ni vingi kuliko nyama ili iweze kuifunga vizuri. Kama mnavyoona hapo, unaivuta tu yenyewe. Unaifunga vizuri, kisha haina crack, haina mpasuko wowote, iko vizuri. Afu utaweka pembeni. Tuonyesheni tena chingine hivyo. Umeona ninavyosambaza. Unachukua viazi vingi unasambaza kwenye mkono, unakuwa unafanya mkono wako kama shape ya C hivyo, unaweka nyama afu unaanza kubana.
Utabana kwa hivyo taratibu, especially kama ni mara yako ya kwanza kujaribu recipe, nenda tu taratibu. Utaweka pembeni vizuri, alafu nitaonyesheni hii ni namna nyingine kwa wale ambao watashindwa kuvuta. Utaweka nyama tena hapo, alafu nitachukua viazi vingine nitaweka kwa hapo juu, yani nitafunikia kwa hapo juu kama mnavyoona ninavyofanya. Alafu sasa nitavifunga kwa pamoja kama hivyo. Kisha unabana vizuri kusionekane alama yoyote isiwepo ili isipasuke yani. Alafu nitaweka pembeni. Kama unaona hapo nimeshamaliza, viazi vimeisha, kuna kanyama kadogo kamebaki. Hii nyama unapikia tu ugali, unaongezea hapo cabbage, unakula na ugali. Comment hapo chini katika chapati na kachori zipi umezipenda mpaka hapa, recipe gani umeipenda zaidi, comment hapo chini. Baada hapo nitaanza kuzichoma hizi kachori kama nilivyowaambia, nitaweka mafuta kwenye frying pan. Alafu kama kuna ule mchanganyiko wetu paste ambayo iko pembeni, hiyo hapo ndio nitakayochomvia hapo, afu nitaweka kwenye mafuta yakishapata moto. Hapo nimeweka unga kidogo ili ukiona unga unatoka mapofu mapofu unajua mafuta yako yameshachemka, yani yako tayari. Unga wa ngano nimeweka. Utaziweka kwenye mafuta kama hivyo taratibu, hazitachukua muda. Mafuta kama yamepata moto vizuri hazichukui muda kabisa. Utaziona tu kama ile hivyo, kama unavyoona iko tayari hivyo. Utaiweka pembeni, utazipua, utaziweka pembeni, utaweka na zingine. Mnavyoona hapo iko tayari kwa kula. Unaweza ukala na juisi na kitu chochote unachopendelea. By the way, unaweza ukachomvya kwenye tomato, kwenye ukwaju, vyovyote vinavyopendelea. Recipe ya mwisho ni mkate wa nyama ama mkate wenye nyama ndani. Tutaanza kwanza kutengeneza ile donge la mkate lenyewe. Nitatumia kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano. Nitaweka na sukari vijiko viwili vya chakula na kijiko cha chai cha baking powder na kijiko kimoja cha chakula cha hamira pamoja na chumvi kidogo na iliki kijiko cha chai ama kijiko kidogo. Nitaweka na yai moja na mafuta kijiko kidogo. Tuongezea na maziwa nusu kikombe. Maziwa fresh utakuwa unaweka kidogo unachanganya kama unavyojua jinsi ya kukanda unga. Unaweka kidogo unachanganya hivyo mpaka pale utakapopata mchanganyiko sahihi.
Kanda hivyo vizuri, nitaweka mafuta kwa juu, kijiko cha chai cha mafuta ya kupikia kwa juu tu utapakia vizuri, alafu utafunikia. Utafunika kwa muda wa dakika 30 mpaka 35, inategemea na joto sehemu uliopo. Baada hapo sasa nitaanza kuandaa ile nyama ya kuweka ndani ya mkate. Nitatumia vijiko vitatu vya chakula vya mafuta. Nitaacha pate moto. Alafu nitaweka vitunguu. Nitavikanga vizuri na mafuta mpaka pale vitakapolainika. Sio vitakapokuwa vya brown, vitakapolainika tu utaweka. Hiki ni kiazi nimekikwaruza kama tunavyokwaruzaga kile kidude cha carrot, ndio nimekwaruza hapo. Ni viazi kama viwili tu vya vidogo, yani sio vikubwa. Unaweza ukaongeza, unaweza vikawa vingi zaidi, vyovyote vile. Alafu nikaweka na giligilani kidogo, nimeweka na paprika na saumu ya unga. Kama hauna ya unga unaweza ukatumia kawaida. Utachanganya vizuri. Alafu nitaweka nyama. Hii ni robo ya nyama ya ng'ombe ambayo nimeichemsha vizuri alafu nikaituanisha. Unajua nyama ikiwa laini, yani unaivuta vile hivyo hivyo. Unaweza ukakata pia vipande vipande kama unapendelea. Baada hapo nitaweka hoho pamoja na karoti. Nitaendelea kuchanganya vizuri hivyo. Alafu nitaweka kijiko kimoja cha tomato paste, kijiko cha chakula cha tomato paste. Kwa sababu utaongezea na kamaji kidogo, kwa sababu tomato paste na kama ukavu fulani, kwa hiyo utaweka maji kidogo ili iweze kusambaa vizuri. Nimeweka hapo, nimeweka pia kijiko kimoja cha chakula cha nazi, lakini sikuonyesha hiyo clip, nimeweka tu nazi la nazi la Azam. Kwa hiyo utaweka hivyo, utachanganya vizuri kama mnavyoona hapo, iko tayari, inavutia na ni tamu pia. Utaiweka pembeni ipoe. Baada ya hapo, kama mnavyoona, dakika 20 zimeshapita. Tutachukua hiyo donge, tutakatakata kwenye vipande vidogodogo, kwa sababu vimikate vyetu vitakuwa ni vidogodogo yani. Afu utaanza sasa kusukuma na kuweka nyama. Unakisukuma kidonge vizuri, unaweka ile nyama kwa ndani, unafunga vizuri. Hapo umeshaandaa ile tini ya kubekia pembeni kama unavyoiona hapo. Utawekea hiyo nyama. Jitahidi kama ninavyowaambia, nyama isiwe ina maji maji yani, kwa sababu ikiwa na maji maji itaharibu mpaka ili mkate kabisa utauharibu wote. Kwa hiyo jitahidi iwe ni kavu, yani na urosti rosti ule wa nyanya hivyo. Utasukuma. Jitahidi pia wakati unasukuma ili donge hilo la mkate isiwe jembamba, iwe ni nene, kwa sababu pia tunahitaji ule mkate, ile nyama ya mkate yenyewe. Kwa hiyo ikiwa nyembamba afu nyama ikawa nyingi, inaweza ikapasuka kwa sababu itavimba. Kumbuka kwamba itaumuka. Kwa hiyo jitahidi iwe nene nene kidogo. Baada hapo, kama mnavyoona hapo, nimezipanga kwenye hii baking tray. Nitazipaka yai kwa juu. Alafu utabake kwa muda wa dakika 20 mpaka 25, moto wa 180. Baada ya dakika 25 kama mnavyoona hapo, mikate yako iko tayari, inavutia, inanukia, ni mitamu, ni milaini kama unavyoona hapo. Nyama ya mkate unaiona na nyama yenyewe ya ndani unaiona.
Asanteni sana kwa kuangalia video hizi. Usisahau kulike kama umependa. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.